Jumba la biashara la Air Gate Center, awali likifahamika kama Taj Mall, Ramesh Chandria sasa ameitaka serikali kuendelea na mipango ya kubomoa jengo hilo, ila kwa onyo kwamba ubomoaji huo wa jumba hilo utaishia yeye kufidiwa mabilioni ya fedha. Akizungumza na wanahabari kufuatia ilani ya wiki 2 ya ubomoaji, Ramesh ameshangaa ni vipi wawekezaji ndio walengwa wakuu ilhali mijengo yote iliidhinishwa na serikali.
Jumba la biashara la Air Gate Center, awali likifahamika kama Taj Mall, linakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 5.4. Hata hivyo, mmiliki wa jengo hili Ramesh Chandria Govino anasema huenda thamani yake imepanda zaidi. Lakini sasa kuwepo kwa jengo hili kunaelekea kikomo. Kumetolewa ilani ya wiki 2 ikiwataka wapangaji na mmiliki waondoke kufikia Agosti tarehe 30 ili kuruhusu ujenzi wa barabara. Na labda kutokana na kishindo cha ilani hiyo, mmiliki wa jumba Ramesh Chandria Govino ameamua kupiga dua.
Om Bhurbhuvasvaha Tassavidurvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi.
Ramesh anashikilia kwamba jumba hili ni lake, ithibati hayo zikiwa stakabadhi zina vyeti ikiwemo barua kutoka kwa tume ya ardhi iliyotiwa saini na mwenyekiti Mohamed Swazuri na kufafanua kwamba palipojengwa jumba hili sio ardhi ya umma.
That you punish innocent person when that same government people who have eaten money from there with the official document using their authorities, because land is never with word of mouth, never. Even this taxation which is happening within the Kijiji, there is always a signature of somebody.
Anaonya iwapo serikali inakusudia kubomoa na kuharibu kabisa jumba hili, wahusika wataishia kujuta.
The team think they want to demolish, please clear it off. Don't leave it. Bwana Uhuru, my president, I request you, don't demolish, because this building does not affect the road. And if you still believe that you want to use it for public, use it as a market or use it as even a school or college or university. This is a very strong building. It can last for 100 years. Yeah, use it for something.
Wapo zaidi ya wapangaji 80 kwenye jumba hili. Kabla ya biashara kuvurugwa na wapangaji kuanza kuhama, alikuwa akipokea kodi ya takriban shilingi milioni 40 kutoka kwa wapangaji, lakini sasa mfereji huo umezibwa.
Administration is failing in this country. I'm telling you, my president, Uhuru, I respect you, the direction you are going, but please put your foot down on administration who has failed these Kenyans must be charged and prosecuted with economic crime. This is economic crime. They have economically finished the people. Even myself, economic today, I'm finished. I'm not able to serve the loan for Shelter Africa. What do I do? And these banks, you know that very well. They don't charge this property only. They ask you to even write your suits. They'll come for your suit personally. They ask you to write the personal guarantee.
Ubomoaji umekuwa ukiendelea jijini Nairobi katika hatua ambayo imetajwa na serikali kwa harakati za kuondoa mijengo yote haramu kutoka kwenye ardhi ya umma. Ubomoaji umewalenga waliojenga kwenye ardhi ya barabara au kwenye mkondo na mapito ya mto. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais William Ruto hii leo aliongoza viongozi kutoka janibu mbalimbali za humu nchini katika mazishi aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 kuruka viunzi mwaka 2015 Nicholas Bett katika eneo la Simat, kaunti ya Uasin Gishu. Sifa kedekede kwa mwenzake, majonzi na simanzi ilitawala mazishi ya mwenda zake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Bro, you are always.
As much as we are gathered here to mourn our hero Bett, I'm proud to announce that Bett has died a hero. And Bett, we shall celebrate you as Kenyans, even in death.
Board kutoka IAAF kwa sababu mimi ndio nasimamia dunia kwa maneno ya sports. Hao wamehuzunika sana kwa sababu Nicholas ni kijana mdogo sana, ameanza career yake. Hii ni karibu nafikiria mwaka yake ya 4 kukimbia. So imekuwa jambo ngumu sana. Mimi sina kitu ya kusema.
Ezekiel Kemboi pia.
Nicholas was my best friend, and I remember in 2015, he was my Roommate when he won the World Championship, and me too, I won it. And as I say yesterday, he was my best friend. And let me tell you the secret this young man gave me. And it's something funny, but I remember when he won the adults, he did it 2 days before I went to compete. And when he came back, he gave me his running shot and told me, hii iko na bahati and you will win it. And yes, I did it. And that shows how generous he was. He never wanted to win it alone. He wanted everybody else to win.
Na mtazamaji, Elvis Kosgei anatuandalia taarifa hiyo kwa kina na itakujia katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Tukiendelea na taarifa zetu, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka magavana kuungana na Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi kwa kuwatimua maafisa ambao wanadaiwa kujihusisha na tatizo hili sugu. Wamalwa amesisitiza kwamba ufisadi bado ni kizingiti kikuu kwa ugatuzi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo kutoka Mombasa.
Sospeter Ojaamong, gavana wa kaunti ya Busia, alijipata kizimbani kwa madai ya ufujaji wa fedha, lakini utafiti wa Benki ya Dunia sasa umefichua kuwa kaunti ya Busia ndio kaunti iliyoweza kutumia fedha zake vizuri kati ya kaunti 47 zilizoko nchini.
And they were able to go home with 553 million shillings. The last county in the top 13 was Mandera County that had 6 million. And today they have assured me that they intend to sharpen their competitive edge.
Ni kinaya ambacho kulingana na serikali za kaunti 13 bora zilizoko hapa katika kaunti ya Mombasa katika kongamano la kuboresha matumizi ya fedha na jinsi shilingi bilioni 20 watakavyozitumia kwa mujibu wa serikali kuu.
Miradi ambazo wataweza kuanzisha kutumia hizi bilioni 20 twataka ziambatane na yale malengo kuu manne ya Mheshimiwa Rais.
Waziri Wamalwa vilevile amezitaka serikali za kaunti hasa magavana kukaza kamba zaidi kuhusu vita dhidi ya ufisadi.
Hatutakubali pesa ambazo tumetoa hizi bilioni 20 ziende kwa hizi counties na iwe ni pesa inaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Tunataka pesa hizi ziende kwa miradi ambayo itaboresha maisha ya Wakenya.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Tukitoka Mombasa turejee hapa Nairobi ambapo shirikisho la kutetea maslahi ya uendeshaji bodaboda sasa limekosoa ilani ya kuzuia bodaboda dhidi ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, wakisema imefungua nafasi ya ulaji mlungula kutoka kwa maafisa wa usalama sawa na wale wa kaunti. Mwanahabari wetu Silia Wakesho alizungumza na baadhi yao na anaarifu kwamba huenda ilani hiyo sawa na ile ya kudhibiti magari mawili tu ya uchukuzi kuingia jijini zikachukua muda zaidi kutekelezwa iwapo hali itasalia jinsi ilivyo.
Uwepo wao katikati mwa jiji umekuwa wa kuvizia kila wanapoingiza na kutoa wateja. Hii ni kufuatia ilani ya kaunti ya jiji la Nairobi iliyowapiga marufuku waendeshaji bodaboda mwezi uliopita, ilani ambayo imekuwepo miaka nenda miaka rudi, ila huja kwa majira.
Imekuwa moto raundi hii, kuangushwa nayo kila natika. Kanjuzi nimeangushwa, leo tumeangushwa bado. Hata hapa tunakanga kila time ukiwa ngangari, sababu jaribu kukanda dakika mbili hivi ushaangushwa.
We have nowhere to run to. That's why we actually tunakuja hapa so that we can get our daily bread.
Hata hivyo, baadhi ya watetezi wa maslahi ya waendesha bodaboda wamelalamikia ukosefu wa mikakati komavu ya kukabiliana na tatizo hilo wanalosema huchangia pakubwa katika ulaji wa rushwa. Matarajio yao yalikuwa kwamba sheria inayodhibiti magari yanayoingia mjini hadi mawili ingetekelezwa ili waweze kupata fursa ya kusafirisha wateja hadi katikati mwa jiji. Magari hayo hata hivyo yangali yanaendelea kuingia jijini kama ilivyo ada.
Sasa vile tunazungumza, hawana mahali pa kufanyia kazi. Na unakuta ukienda hata kwa roundabout utakuta hao wengine wanakaa kwa barabara, wengine unakuta wako katikati mwa barabara, wengine kwa roundabout, wengine wako kwa pavements, wengine wamefungia hata wapita njia hawawezi kupita, na sio kupenda kwao.
Pikipiki yangu ilishikwa tangu tarehe 3 na nimelipia parking ya City Council, kila kitu nilikuwa nimelipia, lakini wakashika wakaweka, wakasema kwa siku wanalipisha shilingi 2,000. Sasa imekaa pale kwenda jana naambiwa nilipe 26,000.
Mwezi Machi mwaka huu, mbunge wa Starehe Charles Njagua alishindwa kushawishi mahakama kufutilia mbali marufuku inayokomeshwa waendesha bodaboda katikati mwa jiji. Serikali ya kaunti hata hivyo imesimama kidete kwamba wangali wanapiga hatua katika kutekeleza sheria zinazosimamia uchukuzi wa umma ikiwemo marufuku ya bodaboda hizo.
To 100% is a bit complicated because at any one time you see there are some other forces, we have some cartels who also we are fighting with. But at least I can say at per now we are at 80%.
Kwa sasa sheria zinazozingira waendesha bodaboda sawa na wamiliki wa matatu zitaendelea kuonekana hafifu hadi zitakapotekelezwa, kwani mwenye macho haambiwi tazama. Cecily Wakesho, KTN News.